Nyinyi mmetoka kwenye maeneo mbalimbali, lakini ni wakazi wa hapa. Nimepata wasaa huu kasema na mimi niwajulishe kwamba manispaa tuna mlipuko wa kipindupindu. Tumeshapata wagonjwa takriban sasa nadhani kama 4, lakini asubuhi ya leo tuna suspect wawili. Tulifanya rapid test imeonyesha negative, lakini tukataka kujiridhisha tena zaidi kwa kuhakikisha kwamba tunafanya culture and sensitivity ili tujiridhishe kabla hatuja. Sasa ninachotaka niwaombe ndugu zangu, tuna kamati ambayo inafanya mafunzo kila mahali, na nawapongeza sana halmashauri ya manispaa kwa jinsi mnavyofanya kazi usiku na mchana. Hongereni sana waheshimiwa madiwani kwa jinsi mnavyoyasimamia haya. Wanapita mashuleni, wanapita kwenye maeneo yenye watu wengi ili kutoa elimu. Lakini kwa uchache sana na mimi nitoe elimu. Kolera ni ugonjwa wa aibu. Mazalia yake ni kwenye kinyesi, na ndio maambukizi hapa yanapotokea. Sasa maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba ili uweze kuugua ni lazima ule kinyesi chako mwenyewe au ule kinyesi cha mtu mwingine kiingie mdomoni, lakini baadaye ndio itakuletea madhara uanze kuharisha. Sijui mmenielewa vizuri eh? Ndiyo maana yake. Sasa katika wakati huu ambapo tuna mafuriko mengi na nini na watu wengine kwa ustaarabu wao, maana pa kwenda kujisaidia ni kwenye vichaka huko. Maji yale yanapokuja yanaingia kwenye majumba yetu, na huko yaliingia sana maeneo ya Mpera, Malolo, Mwinyi, Kanyenye, huko kote yaliingia na maji yanatoka. Yanapotoka hatufanyi fumigation, hatufanyi kitu chochote. Sasa kolera inabaki mle ndani. Niwaombeni sana, kinachotakiwa kwenye ugonjwa huu, wote tukishikamana kwa pamoja, tutahakikisha kwamba ugonjwa huu tutaweza kuudhibiti. Umeshaingia, kinachotakiwa ni kuudhibiti. Namna ya kuudhibiti ni usafi wa hali ya juu. Tule vyakula vya moto, tunywe maji yaliyochemshwa, lakini matunda ambayo yameoshwa vizuri, tunawe mikono. Haya ndio ambayo nilikuwa nataka sana nisisitize sana kwenu. Na wanapokuja wataalamu wangu kwenye maeneo yenu, na mimi nikitoka hapa naenda kwenye kazi hiyo hiyo, nadhani mlisikia nilipokuwa nazungumza na Mheshimiwa RC, wao ulikuweko pale. Hakikisheni mnipe taarifa kwamba kuna eneo fulani makontena yale ya takataka, waheshimiwa madiwani, yanakaa kwa muda mrefu hayazolewi. Sasa saa nyingine nikiwauliza ninapewa majibu ambayo ni yako vague mno, ambayo hayatoshelezi. Mtu anakuambia hatujazoa kwa sababu eti gari haiwezi kwenda kwenye dampo sababu inatitia. Sasa wewe unaishia tu hapo. Ni jambo la kushangaza kidogo, wataalamu wangu hasa wa halmashauri. Inatitia, unaishia hapo. Kwa maana hiyo unataka kusema takataka zisizolewe, kipindupindu kiendelee kuwepo kwa sababu tu gari inatitia. Je, umeenda mbali zaidi hapo? Kwa nini usiseme kwamba inatitia, tufanye nini? Kwa sababu wataalamu wa barabara wapo. Tunaelewana ndugu zangu? Kwa hiyo tuhakikishe kwamba tunatatua changamoto. Kipindi hiki sio kipindi cha kutoa visingizio. Tunapokuwa kwenye kipindi kigumu, tuache majibu ambayo yanaleta ukakasi. Mmetoka sehemu mbalimbali, mnapoona kuna sehemu takataka zimekaa, sasa ninasema hata kwa siku mbili, nipigieni simu, mpigieni mkurugenzi wa halmashauri, mpigieni diwani wenu, lakini mpigieni mstahiki meya. Sisi viongozi tupo,